بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا، اللهم علمنا ما ينفعنا وزدنا علما. Na kutukutanisha katika vikao hivi vya kheri, tukikumbushana mambo muhimu ya dini yetu. Kwa hakika sisi ndugu zenu tuna furaha kubwa kukutana na nyinyi ndugu zetu wa mji huu katika siku hizi, na pia tuna wajibu wa kutoa shukrani zetu kwa wasimamizi na viongozi wa msikiti huu kwa kutupa nafasi na kuratibu mihadhara hii. Tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awalipe kheri, na tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala aturuzuku ikhlas katika matendo yetu, atuelimishe yatakayotunufaisha na atuzidishie ilmu. Na sisi tuliohudhuria kwa hakika tumefanya jambo zuri. Najua watu wana programs mbalimbali, wana shughuli mbalimbali, wana familia ambazo wangependa wakae nazo, wazungumze nazo wakati huu, lakini shughuli zote hizo mmeziacha na tukahudhuria msikitini kwa wingi huu baada ya swala, tukikumbushana mambo muhimu kuhusu dini yetu, tukikumbushana maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa kweli jambo hili lina faida na ujira na thawabu kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunamuomba Allah atulipe kheri hizo. Ndugu zangu Waislamu, dini yetu ya Uislamu ni katika neema kubwa ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuneemesha nazo. Neema ya Uislamu hailingani na neema nyingine yoyote katika neema nyingi zisizohesabika ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuneemesha. Dini ya Uislamu ni dini inayoendana na maumbile ya mwanadamu, dini nzuri, nyepesi, ambayo ni rahisi kutekelezeka, dini yenye maslahi kwa viumbe, dini yenye mambo mazuri mazuri mengi ambayo hayahesabiki. Miongoni mwa mambo mazuri ya Uislamu, mahasinu alislam, ni kwamba Uislamu umetufanya sisi Waislamu kuwa ni ndugu wenyewe kwa wenyewe, udugu wa kipekee ambao hauna mfano katika ulimwengu, udugu ambao unawaunganisha watu walio mbali na kuwafanya kuwa karibu, udugu unaowaunganisha maskini na matajiri, udugu unaowaunganisha wenye nguvu na wanyonge, udugu unaowaunganisha wenye mamlaka na raia wa kawaida, udugu unaowaunganisha weupe kwa weusi, udugu unaoyaunganisha makabila na mataifa mbalimbali. Wote hawa wakawa ni watu wamoja, tena walioshikana barabara, wanaopendana Na kusaidiana, kwa sababu tu Mola wao amewafanya kuwa wao ni ndugu na akahimiza kwamba watengeneze udugu wao. Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'ani akasema, innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu baina akhawaykum wattaqullaha la'allakum turhamun, hakika hapana vingine, waumini ni ndugu, basi patanisheni baina ya ndugu zenu, tengenezeni udugu wenu na mcheni Allah subhanahu wa ta'ala ili mrehemewe. Na kwa hakika udugu ni miongoni mwa neema kubwa kwa Waislamu na ni matunda ya dini yetu ya Kiislamu. Na Allah subhanahu wa ta'ala ameisimulia neema hii kwa waumini na kuwakumbusha hali waliokuwa nayo kabla ya wao kuwa waumini, uadui waliokuwa nao na jinsi gani uadui huo ulivyowarudisha nyuma na ulivyoharibu ustawi wa jamii yao. Akasema Allah subhanahu wa ta'ala, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. Nashikamaneni kwa kamba ya Allah subhanahu wa ta'ala nyote, wala msifarikiane. Nakumbukeni neema ya Allah iliyo juu yenu, vile mlivyokuwa nyinyi kwa nyinyi ni maadui, naye akaziunganisha nyoyo zenu kwa neema yake mkawa ndugu. Fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana, kwa neema yake Allah subhanahu wa ta'ala ya Uislamu nyinyi mkawa ndugu, na mlikuwa mpo ukingoni mwa shimo la moto, naye akakuokoeni nalo. Ilikuwa nyinyi mmo hatarini kuingia katika moto wa Jahannam, lakini Allah subhanahu wa ta'ala akakuokoeni. Waislamu wa Madina, Ansar, Aus na Khazraj, walikuwa ni maadui wao kwa wao, tena kwa muda mrefu, wakipigana kwa vita miaka mingi, tena kwa sababu za kipuuzi ambazo hazimithiliki kwamba watu wanaweza kupigana wakamwaga damu kiasi hicho kwa sababu hizo ambazo wanazo wao au wanazoweza kuzitaja. Na walikuwa wakichochewa na Wayahudi ili wapigane, na mapigano yao yalikuwa yana maslahi kwa Wayahudi, wakifurahi wao Waislamu wapigane, kwa sababu katika kupigana kwao wao watarudi nyuma, hawa Waislamu hawatakuwa na maendeleo. Kisha create unrest katika society. Society hiyo haiwazi chochote zaidi ya kuwaza kupigana na hofu. Development no. Hamwezi kusoma, hamwezi kwenda kwenye kazi, viwandani, hamna. Kwa Wayahudi walikuwa wakiwashawishi Aus na Khazraji na walifanikiwa katika jambo hilo. Mtapata vipi maendeleo wakati nyinyi mnapigana tu? Walipokuwa Waislamu sasa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akahamia kwao, Allah subhanahu wa ta'ala akaziunganisha nyoyo zao, wakawa ni ndugu, ndugu wanaopendana, wanaoshirikiana, wanaosaidiana. Ayuha nnas, ndugu zangu Waislamu, hebu fikirieni kama ingelikuwa hakuna udugu wa Kiislamu, udugu huu uliojengwa na dini ya Uislamu na ukawekewa utaratibu na Uislamu, ikawa tunakutana sisi katika swala za faradhi kwa jamaa tukiamini kwamba sisi ni ndugu, Tunashirikiana katika mambo mbalimbali ya furaha na huzuni kama harusi na misiba. Ingelikuwa udugu huu haupo, hivi mniambie maisha ingelikuwaje? Ikawa hakuna udugu huu, ikawa ndugu zako wewe ni wale uliozaliwa nao, au ndugu zako wewe ni wale ndugu zako wa damu tu, maisha ingelikuwaje? Kwa nini nasema hivi? Kwa sababu mwanadamu kiasili ni mwanajamii, lazima atangamane na watu, ahusiane na watu, ashirikiane na watu, ashirikiane na wenzake ili aweze kufikia malengo yake na kupata maslahi yake. Hili ni jambo la kijamii, nature. Mwanadamu ni mwanajamii, si kama mnyama mwingine, si kama ng'ombe au mbuzi au simba. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah Al-Harrani rahmatullahi alayhi katika kitabu chake Dar'u Ta'arudh al-Aqli wan-Naqli anasema, idhil insanu madaniyun bit-tab'i la yastaqillu bitahsili masalihihi fala budda lahum min al-ijtima'i lit-ta'awuni 'ala al-masalih. Kwa sababu mwanadamu ni mwanajamii kiasili, hajitoshelezi mwanadamu katika kupata maslahi yake, haiwezekani. Hata uwe na fedha kiasi gani, huwezi wewe ukajenga ghorofa, jumba la ghorofa 10 peke yako, huwezi. Lazima utafute watu wakusaidie, kwa sababu sisi tuna udhaifu. Ambaye hana sifa za udhaifu, hana sifa za upungufu ni Allah subhanahu wa ta'ala, na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala hana msaidizi eti kwa sababu ya udhaifu aliokuwa nao. Hapana, Allah ana sifa za ukamilifu. Qul alhamdulillahi alladhi lam yattakhidh waladan wa lam yakun lahu sharikun fil mulk wa lam yakun lahu waliyyun min adh-dhulli wakabbirhu takbira. Sema Muhammad, waambie sifa njema zote anastahiki Allah, ni stahiki ya Allah subhanahu wa ta'ala, ambaye hakujifanyia mtoto. Walam yakun lahu sharikun fil mulk, wala hana mshirika katika ufalme. Walam yakun lahu waliyun min adh-dhull, wala Allah hana rafiki eti kwa sababu ya udhalili. Muumba yeye amekamilika. Sisi viumbe vyovyote utakavyokuwa, hata uwe na mamlaka makubwa kiasi gani, lakini kuna watu watakufulia nguo, kuna watu watakupikia. Huwezi kujitosheleza ukapata maslahi yako. Al-Imam Ibn al-Qayyim katika kitabu chake Ighathatul Lahfani anasema, al-aslu al-ashir wa huwa anna al-insana madaniyun bit-tab'i la budda lahu an ya'isha ma'a an-nas. Msingi wa 10 ni kwamba mwanadamu ni mwanajamii kiasili, lazima aishi na watu. Kwa hiyo kushirikiana kunakoleta maslahi ni pale ambapo mmeamini kwamba nyinyi ni ndugu, nyinyi ni watu wa moja. Hapo mtasaidiana, mtakwamuana katika shida zenu na matatizo yenu mbalimbali, mtaoneshana fursa, opportunities ambayo wewe huwezi kuifanya, lakini kuna ndugu yako hii ataifanya hii. Bwana, fursa ile unampa kwa sababu unampenda. Huwezi kumpa mtu fursa za maendeleo ikiwa si jamaa yako, si ndugu yako. Kwa kushirikiana kunakoleta maslahi ni pale mnapoamini kwamba nyinyi ni ndugu, mtapeana fursa. Kwa nini? Kwa sababu mnapendana. Kadhalika hamtadhulumiana. Kwa nini? Kwa sababu nyinyi ni ndugu. Ayuha nnas, Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ametuletea huu Uislamu, yeye ni alimun hakim, ni mjuzi mno tena mwenye hikma. Akatuletea dini nzuri yenye utaratibu mzuri na mafunzo yaliyowekwa vizuri. Allah subhanahu wa ta'ala alipotufanya sisi Waislamu kuwa ni ndugu, Akatuhimiza tutengeneze udugu wetu, hakutuacha bila ya utaratibu, hakutuacha bila ya mafunzo yanayohusu huo udugu aliyotuamrisha tuwe nao, bali alituletea mafunzo mazuri yanayohusiana na udugu. Na hii ndiyo raha ya dini yetu ya Kiislamu na ndiyo raha ya Qur'ani. Dhalika natluhu alayka min alayati wadhikri alhakim, kama Allah subhanahu wa ta'ala anavyosema, hayo tunayokusomea ni katika aya na ukumbusho wenye hikma. Raha yetu sisi iko hapo, kama mafundisho yetu yamekamilika na yamewekwa kwenye mpango na utaratibu mzuri katika kuyafikia yale ambayo nyinyi mnafundishwa, sio ovyo ovyo. Kwa hiyo yale mambo ambayo yanautengeneza udugu na kuuimarisha, Allah subhanahu wa ta'ala akahimiza tuyafanye, na yale mambo ambayo yanavunja udugu na kuudhoofisha, Allah subhanahu wa ta'ala akatukataza na kutukemea tusiyafanye. Hatukuachwa tu hivi hivi kuwa maadamu mshaambiwa nyinyi muwe ndugu basi haya fanyeni tu mtakavyoamua. Hapana, tumewekewa utaratibu, tumewekewa njia ya kupita katika kuimarisha udugu, na tumekatazwa tusipite njia ya kudhoofisha udugu. Kwa hiyo kilichobaki kazi ni kwetu. Tukitaka kuimarisha udugu basi kuna haya na haya na haya ya kufanya. Tukitaka kuuvunja udugu kuna haya na haya na haya. Wewe fanya, vunja udugu, alafu uone madhara ya kuvunja udugu wa Kiislamu. Tawatajia mimi mfano ili mnielewe vizuri katika mazungumzo yangu haya, na mfano mzuri kabisa upo katika Quran, katika Suratul Hujurat. Pamoja na kwamba zipo aya nyingine katika sura nyingine, lakini mimi nitaichukua Suratul Hujurat kwa ufupi tu niwaoneshe uzuri wa mafunzo ya dini ya Kiislamu na jinsi Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyolipanga jambo la udugu wa Kiislamu. Tangu mwanzo wa sura hii ukianza kufungua kuna mafunzo mengi mazuri. Naweza kufungua ukasoma aya zile ukajifunza. Lakini mimi nataka kuanzia aya ya 6. Allah Subhanahu wa Ta'ala katika aya ya 6 anasema, ya ayyuhalladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahala fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Enyi mlioamini, akikujieni fasik, akikujieni mpotofu na habari yoyote, basi ichunguzeni, msije mkawasibu watu kwa kutojua, msije mkawaadhibu watu kwa kutojua, mkawa ni wenye kujuta kwa mlioyatenda. Nukta hapo. Hapa Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuwekea msingi muhimu kuhusu kupokea habari, msingi utakaotusaidia katika kuimarisha udugu wetu, bali na mambo mengine ya dini na ya dunia pia. Msingi wa kuzichuja na kuzipokea habari. Kwa hakika kabisa, na si uongo, watu wengi wamefitinishwa kwa maneno ya uongo na maneno ya kutunga kutoka kwa watu ambao hawana nia nzuri na udugu wa wenzao. Kuna watu kwa kawaida wao hupenda kuchukua habari kutoka kwa mtu mmoja na kuzipeleka kwa mtu mwingine, kutoka kwa ndugu mmoja na kupeleka kwa ndugu mwingine. Kwa ufupi ni watu wa mbea. Lugha hii mnaielewa hapa Nairobi, eh? Wafitinishaji ni professionals katika hiyo sekta. Na bahati mbaya katika zama zetu hizi wapo wengi ndugu walio wengi kabisa wamefitinishwa kwa maneno.
Familia nyingi zimeharibiwa kwa maneno, watu wakachukiana, wakafarikiana kwa sababu kuna mtu mmoja alichukua maneno akayapeleka kwa mtu mwingine, au alichukua maneno kwa kundi hili la ndugu akayapeleka maneno yale kwa kundi jingine la ndugu, maneno ya uongo na maneno ya kutunga. Na huyu aliyefikishiwa habari hakuufuata muongozo wa Allah subhanahu wa ta'ala katika aya hii, hakuchunguza habari, akazipokea, akagombana na ndugu zake, akatengana nao, akafarikiana nao. Ni kweli si kweli? Ni kweli. Maneno yameharibu familia zetu na kuzivunja, na wafitinishaji wa kuzichukua habari na kuziongezea chumvi wapo wengi katika jamii yetu, wakaziharibu familia zetu, wakaharibu udugu wetu wa Kiislamu. Kwa nini wewe uchukue maneno hata kama yamesemwa kweli? Tujalie umekaa kwenye kikao, kwenye mazungumzo, mmoja katika ndugu akamsema mwenzake vibaya, ima awe ni ndugu wa damu au ndugu wa imani, kwa maneno ambayo hayana maslahi ya kumtuhumu tu. Kwa nini uyapeleke? Kama unataka kulitengeneza, basi kuna njia za kutengeneza, wewe liache tu kwa maslahi ya kuchunga udugu wa Kiislamu. Ndugu zangu Waislamu, aya inayofuata ambayo nazitaja aya hizi kuwaonesha utaratibu mzuri tuliofundishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kuimarisha udugu. Hatukuachwa tu kwamba kuweni ndugu, bali Allah Subhanahu wa Ta'ala alituwekea utaratibu. Aya inayofuata katika sura hii ninayoisoma ni aya ya 9. Allah anasema, wa in ta'ifatani minal mu'minina qatatalu fa aslihu bainahuma fa in baghat ihdahuma 'ala al-ukhra faqatilu allati tabghi hatta tafi'a ila amri Allah fa in fa'at fa aslihu bainahuma bil 'adli wa aqsitu inna Allaha yuhibbul muqsitin. Ikiwa makundi mawili katika waumini yanapigana, basi yapatanisheni baina yao, na ikiwa moja la hao linamdhulumu mwenzie, basi lipigeni linalodhulumu mpaka lirejee katika amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na likirudi, basi yapatanisheni kwa uadilifu, yani fanyeni uadilifu, hukumuni uadilifu. Likirudi hili kundi likaacha dhulma kumdhulumu mwenzake, basi yapatanisheni kwa uadilifu na fanyeni uadilifu, hukumuni kwa haki. Hakika Allah Subhanahu wa Ta'ala anawapenda wanaofanya uadilifu. Katika aya hii tunajifunza kumbe upo uwezekano wa waumini kukhtalifiana mpaka wakapigana, makundi mawili yakapigana, na ilitokea katika zama za masahaba. Ikhtilafu iliyotokea wakapigana, na bado walikuwa ni waumini, kwa sababu Allah anasema wa in taifatani minal mu'minina qatatalu, ikiwa makundi mawili katika Waislamu yamepigana, kwa upo uwezekano wa kupigana. Ikitokea hivyo, Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuamrisha wapatanishwe ili warudi katika udugu wao. Kwa hiyo kupatanisha ndugu waliogombana ni jambo limehimizwa na ni jambo la kufanyiwa haraka. Hilo ni moja. Jambo la pili ambalo ni muhimu tunalofundishwa katika aya hii katika suala la kujenga udugu ni kufanya uadilifu wakati wa kupatanisha au wakati wa kuhukumu. Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha katika aya hii kwamba tufanye hivyo. Fa in fa'at fa aslihu bainahuma bil adli wa aqsitu inna Allaha yuhibbul muqsitin. Allah Subhanahu wa Ta'ala anawapenda wanaofanya uadilifu. Kwa hiyo hata wewe Unapokuwa umeletewa kesi ya ndugu zako wawili, wawe ni ndugu wa damu au ndugu wa Uislamu, watu wamekhtalifiana wakaja kwako, kwa sababu wewe ni mkubwa katika familia, una busara, kwa sababu wewe ni shekhe, basi unaamrishwa ufanye uadilifu na usipendelee katika wawili hao. Ndugu wawili wanapotofautiana wakakhtalifiana, basi wewe fanya uadilifu baina yao. Na anayehukumu asipofanya uadilifu akampendelea mmoja kwa makusudi, basi hajatengeneza udugu wao. Aya inayofuata Allah subhanahu wa ta'ala katika sura hii anasema, innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu baina akhawaykum wattaqullaha la'allakum turhamun, hakika hapana vingine, waumini ni ndugu, patanisheni baina ya ndugu zenu, tengenezeni baina ya udugu wenu na mcheni Allah ili mrehemewe. Aya hii ndiyo msingi wa udugu wetu, ndiyo tunatangazwa kuwa sisi ni ndugu. Allah subhanahu wa ta'ala anatuamrisha tutengeneze udugu wetu na kupatanisha baina yetu. Siondoke katika maudhui. Maudhui tunazungumza haki za udugu wa Kiislamu, na hapa nawaonesha ya kwamba Allah alipotutaka tuwe ndugu akatuwekea utaratibu wa kufanya yale yanayotengeneza na kuimarisha udugu akayaamrisha, na yale yanayovunja udugu akayaharamisha na kuyakataza. Na ukizisoma aya hizi unaona yaliyoamrishwa na yaliyokatazwa. Aya inayofuata Allah subhanahu wa ta'ala anasema, ya ayyuhalladhina amanu la yaskhar qaumun min qaumin asa an yakunu khayran minhum wala nisaa'un min nisaa'in asa an yakunna khayran minhun wala talmizu anfusakum wala tanabazu bil alqab bi'sa ismul fusuqu ba'da al iman waman lam yatub faulaika humuz zalimun. Enyi mlioamini, wanaume wasiwadharau wanaume wenzao, huenda wakawa bora kuliko wao, na wanawake wasiwadharau wanawake wenzao, huenda wakawa bora kuliko wao. Wala msivunjiane heshima, wala msitukanane, wala msiitane kwa majina mabaya ya kejeli. Ni uovu kumwambia mtu fasik baada ya kuamini. Na wasiotubu hao ndiyo wenye kudhulumu. Aya hii sasa na aya zinazofuata hapo mbele zinayataja yale mambo ambayo kama tukiyafanya yatadhoofisha udugu wetu na kuuvunja. Jambo la kwanza linalotaja katika aya hii ni dharau, na dharau inadhoofisha udugu na kuuvunja kabisa. Mtu anapojua kwamba ndugu yake Muislamu anamdharau, labda kutokana na umaskini wake au uduni wa hali yake, au anamdharau kwa sababu ya kabila lake, au anamdharau kwa sababu ya umbile lake, au anamdharau kwa sababu ya hadhi yake duni katika jamii na kadhalika, basi jambo hili linamrudisha nyuma katika kuimarisha udugu wake na ndugu yake. Na hii ni kwa wote, wanaume na wanawake. Na Allah subhanahu wa ta'ala akasema, huenda wewe ambaye unamdharau mwenzako au wewe mwanamke ambaye unamdharau mwanamke mwenzako ukawa si bora kuliko yule anayedharauliwa, kwa sababu tafsiri ya ubora ulionayo wewe ni tofauti na alionayo Allah subhanahu wa ta'ala, na ya Allah ndiyo ya uhakika. Wewe una ufasiri ubora katika mali. Mali leo ipo, kesho haipo. Huyo unayemuona hana mali, kesho anakuwa na mali nyingi. Wewe utamdharau kwa sababu yeye si kiongozi, hana hadhi, na utamheshimu yule mwenye hadhi na uongozi.
Leo huyu ni kiongozi, kesho ni mtu dhalili kuliko mtu mwingine, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala ameamua kumvua uongozi na kumdhalilisha. Qul illahumma malikal mulk tu'ti al-mulka man tasha wa tanzi'u al-mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha biyadika al-khair innaka ala kulli shay'in qadir. Sema Allahumma, ewe Mola wetu wa haki, mfalme wa wafalme, wewe ndio mwenye kumiliki ufalme wote, unampa ufalme umtakaye na unamvua ufalme umtakaye, unamtukuza umtakaye na unamdhalilisha umtakaye. Mkononi mwako ndio kuna kheri yote. Kwa hiyo haya ambayo wewe huenda ikawa ndiyo sababu za kumdharau mwenzako sasa, huenda ikawa baadaye ndiyo sababu za kumheshimu. Sasa kwa nini umdharau? Utukufu ni katika ucha Mungu. Kipengele kinachofuata katika aya hii jambo ambalo Allah subhanahu wa ta'ala anatukataza ni kuvunjiana heshima na kutukanana. Na ikiwa mtavunjiana heshima baina yenu na mtatukanana, basi hapana shaka ni kwamba udugu wenu utadhoofika na utavunjika. Kwa jambo hili linakatazwa. Jambo jingine, kuitana majina mabaya. Mtu anamuita mwenzake kwa jina baya ambalo halipendi, au kama hamuiti basi analieneza kwa watu, kwa sababu anaona akimuita pale itakuwa ni mtihani. Sasa analieneza kwa watu, fulani ni fulani bwana, au anamuita au yule fulani vipi, nani yule, si yule, kwani umjui yule? Majina mabaya mabaya. Jambo hili pia halifai na limevunja udugu wa watu. Aya inayofuata Allah subhanahu wa ta'ala anasema, aya hii ni ya 12 sasa. Allah anasema, ya ayyuhalladhina amanu jitanibu kathiran min adh-dhann inna ba'dha adh-dhanni ithm wala tajassasu wala yaghtab ba'dhukum ba'dha ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi mayta fakarihtumuh wattaqullaha inna Allaha tawwabur rahim. Enyi mlioamini, jiepusheni na dhana nyingi, kwani baadhi ya dhana ni dhambi. Wala msipelelezane, msichunguzane, wala msisengenyane nyinyi kwa nyinyi. Je, yupo katika nyinyi anayependa kula nyama ya ndugu yake aliyekufa? Mnalichukia hilo, na mcheni Allah, hakika Allah ni mwenye kukubali toba, mwenye kurehemu. Mambo mengine ya msingi kabisa yanayofundishwa katika aya hizi, katika aya hii, katika kuimarisha udugu, yasifanywe haya ili tusivunje udugu wetu. Mambo makubwa kabisa. La kwanza, Allah subhanahu wa ta'ala anatukataza wingi wa dhana, kudhani dhani, na kwa hakika kudhaniana vibaya kumeharibu udugu wetu. Watu wengi wamevunja udugu na wenzao na wakashutumiana kwa sababu ya kudhaniana vibaya. Hakumpa mwenzake udhuru katika jambo alilosema au alilosikia au alilofanya, akaona huyu amelifanya jambo hili kwa ajili ya kunidhalilisha tu mimi, au amesema maneno yale kwa ajili ya kunidhalilisha tu mimi, au kwa ajili ya kunidharau. Hakumdhania mwenzake vizuri. Na ndio maana tumehimizwa katika dini yetu ya Kiislamu kudhaniana vizuri na tuache dhana mbaya. Na wewe mwenyewe ujitahidi, ujiweke katika mazingira ambayo hutadhaniwa vibaya, sababu si sawa ukawa umejiweka kwenye mazingira ya kudhaniwa vibaya halafu kataka watu wakudhanie vizuri. Umekwenda baa na glasi yako umeijaza juisi ya epo inafanana na pombe, Halafu uko baa, watu wanapita wanakuona, mimi lakini sinywi pombe, mimi ninakunywa juisi ya apple. Hii haiwezi kuwa sawa. Ile ni eneo halifai, linauzwa vitu vya haramu. Kwa nini wewe usogee pale ule kitu cha halali? Kwa hata yale mazingira pia lazima uyatengeneze. Dini yetu imetuwekea utaratibu huo. Lakini mazingira ya kudhaniana vibaya yakija, watu wakidhani vibaya, usilaumu. Na ndio maana dini yetu imekataza, mnapokuwa nyinyi mko watatu, basi watu wawili wakanongonezana. Kunongonezana mnafahamu eh? Sisi tuko watatu, Bwana Mtume amekataza, tukaitana watu wawili pembeni, tunazungumza maneno ambayo watatu hayasikii. Kwa nini? Kwa sababu tunampa yule ndugu yetu dhana atudhanie vibaya. Kwa nini hawa wananiteta labda, au kuna kitu wanakizungumza kibaya dhidi yangu? Kama ingelikuwa ni kitu kizuri wasingezungumza pembeni. Kwa hiyo dhana mbaya ni katika vitu vilivyoharibu udugu wa Kiislamu. Kadhalika katika aya hii Allah Subhanahu wa Ta'ala anatukataza tusichunguzane, tusipelelezane. Na kwa hakika sisi wanadamu hatukamiliki na tuna makosa na mapungufu. Ukianza kumpeleleza mwenzako, bila shaka utamkuta na mapungufu tu. Huenda ukayachukia ukavunja udugu, huenda ukaanza kuyaeneza na hapo udugu utavunjika. Kadhalika jambo jingine linalotajwa katika aya hii ambalo tunakatazwa, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wala yaghtab ba'dhukum ba'dha, wala msisengenyane nyinyi kwa nyinyi. Kusengenyana na kusengenya ni kumtaja ndugu yako akiwa hayupo kwa jambo ambalo linamchukiza. Bwana Mtume alipotoa tafsiri hii, sahaba mmoja akamuuliza, je, ikiwa hilo jambo ambalo mimi ninamsema ndugu yangu analo ni kweli yuko hivyo? Bwana Mtume akamwambia, ikiwa analo umemsengenya, ikiwa hana sasa hukumsengenya, wewe umemzulia kabisa. Katika mambo yaliyovuruga udugu, ndugu wa damu na ndugu wa Uislamu ni kusengenyana baina yao. Na kwa kweli kusengenyana ni katika mtihani mkubwa tulionao katika zama zetu za sasa. Watu wanasengenyana sana, na kule kusengenyana kunaleta chuki baina ya ndugu, hata ndugu wa damu. Yule bwana yule ana matatizo sana yule, sisi tumekwenda kule bwana, mnajazana chuki baina yenu kiasi ambacho chuki ile inaweza kuzidi mpaka ukawa hamuangaliani vizuri. Ukuta ndugu wa damu Waislamu na ndugu wa damu wamefarikiana kwa sababu ya kusengenyana.